Wi-Fi ni kifupi cha Wireless Fidelity, lakini jina hilo halikutokana na maana ya kisayansi. Ni chapa ya kibiashara iliyobuniwa kwa madhumuni ya urahisi wa utangazaji na utambulisho wa teknolojia ya mawasiliano isiyotumia waya. Wi-Fi haimaanishi Wireless Fidelity kihistoria, ingawa mara nyingi watu huamini kuwa ni kifupi cha maneno hayo. Ukweli ni kwamba jina hilo halina maana ya moja kwa moja ya kisayansi. Lilibuniwa kama chapa ya kibiashara mnamo mwaka 1999 na kampuni ya Interbrand kwa niaba ya Wi-Fi Alliance, shirika lisilo la faida linalosimamia viwango vya teknolojia. Lengo la jina Wi-Fi lilikuwa kutoa mbadala rahisi wa kuvutia badala ya jina la kiufundi IEEE 802.11b Direct Sequence. Hili lilikuwa jina la awali la teknolojia ya mawasiliano isiyotumia waya, lakini halikuwa rafiki kwa watumiaji wa kawaida. Wi-Fi Alliance ilihitaji jina ambalo lingeweza kutambulika kwa urahisi sokoni, na hivyo Wi-Fi likazaliwa, jina ambalo lilionekana kama linafanana na iFi, yaani High Fidelity, teknolojia ya sauti ya hali ya juu ambayo tayari ilikuwa maarufu. Hii ilisaidia kuhusisha Wi-Fi na ubora wa mawasiliano. Wi-Fi ni teknolojia ya mawasiliano ya data kwa kutumia mawimbi ya redio inayowezesha vifaa kama kompyuta, simu na televisheni kuunganishwa kwenye mtandao bila kutumia nyaya. Inatumia viwango vya IEEE 802.11 ambavyo vinaeleza jinsi vifaa vinavyopaswa kuwasiliana kupitia mawimbi ya redio katika umbali mfupi. Wi-Fi hutumika sana katika maeneo ya nyumbani, ofisini, maeneo ya umma kama vile hoteli, viwanja vya ndege na maduka makubwa. Wi-Fi ni chapa iliyosajiliwa na Wi-Fi Alliance. Teknolojia yenyewe ni IEEE 802.11, lakini vifaa vinavyotumia teknolojia hiyo hupewa alama ya Wi-Fi Certified ikiwa vinakidhi viwango vilivyowekwa na shirika hilo. Kwa hivyo, si kila kifaa kinachotumia mawimbi ya redio ni Wi-Fi, isipokuwa kimeidhinishwa rasmi. Asili ya neno Wi-Fi ni mfano wa jinsi teknolojia ngumu inaweza kupewa jina rahisi na kuvutia kwa madhumuni ya kibiashara. Ingawa wengi huamini kuwa ni kifupi cha Wireless Fidelity, ukweli ni kwamba ni chapa iliyobuniwa ili kusaidia utangazaji wa teknolojia ya mawasiliano isiyotumia waya. Haya ni machache kati ya yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Unaweza kuniachia mtazamo au maoni yako sehemu ya comment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kufuatilia SukaMedia na kutazama Suka TV.